Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION. E bwana bwana, video ambayo Diamond Platnumz ameiweka kwenye akaunti yake ya Instagram imezua jambo. Video ambayo yeye kwa upande wake alichokiandika ametuambia kwamba hii ni video ambayo ilikuwa ni session kabla ya mechi kuanza.
Yeah. Lakini mimi Bili najaribu kuangalia hivi pale amevaa mwamvuli au ameweka kiduara, maana ni kanguo fulani hivi ambako kako yani kama kako kana pepea pepea fulani hivi
Angel Nyigu. Ni kama ni hapo sasa, hapo tuulizane watu ambao tunapenda mavazi. Mimi kiukweli kwenye upande wa mavazi sasa hivi ndo ninaanza kuja kuja na mimi. Kwa hiyo sina sana utaalamu.
Bado sana, bado sana.
Sasa kwani kuja kuja wanakujaje? Si taratibu. So the point is Mwana HAS_BILLION, kuna video ambayo Diamond ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram, akawa ameandika kwamba hii ni session kabla ya video kushutiwa, ambayo inamuonesha Angel Nyigu ni mrembo ambaye anacheza yule dada kiukweli.
Kabisa anajitahidi for sure.
Anacheza, yeah.
Naweza nikasema
Yeah, ni video ambayo inamuonesha Angel Nyigu akiwa amevalia kanguo ambako ananiuliza hapa kwamba ile ni mwamvuli ama ni nini.
ni mwamvuli.
Sasa kwenye masuala ya mavazi kidogo hapo tutatafutana.
Sema ujue ninachopenda, yes, ninachopenda pia kutoka kwa wadau wetu ni kwamba kuna mastylish hapo, kuna yani kuna kila aina ma designer, yes, kuna ambao wanafahamu, yani ambao wanatusikiliza, wanajua haya mambo ni nguo ya design gani.
Bwana HAS_BILLION atatujibu hilo. Ambao wamesimamia, ambao wanatusikiliza. Okay.
Watatuambia wakiwa wanaona hii video bwana, hiki ni kitu gani?
Sio mbaya, sio mbaya.
Maana
Amejitahidi. Sasa
alafu sasa unajua nini kilichotokea pale sasa, mtoto na yeye si ndo anaongeza nanili madoido.
bwana, mimi nimejaribu kuitazama hapa Mwana HAS_BILLION, nilikuwa najaribu kuitazama mara kadhaa pia nihakikishe na wewe pia unaitazama na kuifahamu zaidi hii video. Video inamuonesha Angel Nyigu akiwa anacheza sana sana na Diamond Platnumz. Na hii video watu wengi wameweza kuipa credit ya kwamba ndio video bora kuliko hata ya Zuchu ambayo aliweza kuitumia ama ambayo aliweza pia yeye kuionyesha. Ukitazama hii video namna ambavyo alikuwa Angel Nyigu anacheza na Diamond inasisimua.
Yeah.
Kwanza ni binti ambaye anajua kucheza, cha kwanza, lakini pia ni binti ambaye ana uwezo wa kuvichezesha viungo vyake.
Lakini Bili wanasema ya kwamba kila mtu na nanili na kipaji chake.
Yeah.
Unaona? Zuchu kipaji chake kuimba. Anaweza akawa na dance lakini hayuko huko.
Ni kuimba, yeah. Yes. Niseme tu kwamba hajajipa muda mwingi sana kwenye hilo swala.
Lakini yes, wa kufanya hicho kitu. Lakini tukija kwa huyu dada Angel Nyigu, yeye sasa ni yani ile ndo yani kile ndo kipengele chake.
Ni noma. Ni noma. Ni noma.
Yani anaweza akawa hata hajui kula vizuri, lakini ukimwambia swala la kucheza hata akiwa ametoka usingizini, anafanya vizuri.
Anakuwa anafanya. Yeah, nimeangalia namna ambavyo alicheza naye hapa alivyobinuka hapa, nikaa najiuliza Mondi alikuwa na hali gani?
Mi kwa maana ya kwamba alijua alikuwa anacheza vizuri zaidi.
Alikuwa anacheza vizuri sana mno. Sana, vibaya mno, vibaya mno. Alafu pia nikajaribu kuangalia hata yeye mwenyewe Diamond alichokiandika sehemu ya caption. Unajua alimappreciate.
Sana.
Sasa nikawa najaribu kujiuliza ni kwa nini baadaye alikuja akambadilisha akaweka Zuchu.
No, umeambiwa ni kabla. Right? Yani hiyo ilikuwa ni kabla ya kuanza kushoot. Huenda ujue mkiwa location mambo mengi yanatokea. Unaweza ukapigwa tu wimbo mkajikuta
Ama inawezekana pia hapa wakati wanacheza ilikuwa ni kama kwenye kumfundisha Zuchu acheze kama hivi, kwa sababu labda huenda alilenga Zuchu ndo acheze ile nafasi.
kila kitu kinawezekana, lakini ukiangalia hii nguo alovaa Angel Nyigu ndio nguo aloitumia pia kwenye video.
Umeona alivyoinama pale?
Ehe, subiri. Umeona hii nguo hapo alivyoitumia? Yaani hiyo nguo ndio ambayo inaonekana kwenye nini? Kwenye video.
Kwenye video halisi.
So, location, mambo ya location mimi naifahamu. Huwa kuna mambo mengi. Kuna muda mnaweza mkakaa tu vibe likaja, muziki umepigwa ile wakati ndio mnapanga panga vifaa.
Mnajikuta mnacheza.
Na ukiangalia hii video vizuri utagundua kuwa Mondi ndiye aliyeanza. Sasa huenda baada ya Mondi kuanza, Angel Nyigu naye akaingia akaona, ngoja nikamsupport bosi wangu, kwani shingapi?
Huwa anacheza cheza akaingia kati. Tucheze wote.
Watu wakafanya show na imekuwa nzuri.
Yeah, sure. Kitu gani ambacho umekipenda kwenye hii video?
Kwenye everything.
Kila kitu. Mimi nimependa sana.
Kila kitu alichokifanya Angel Nyigu.
Napenda Angel alipobinuka.
Kila kitu alichokifanya Angel Nyigu nimekipenda sana.
Yeah.
Lakini pia hata nimependa pia hata Mondi alivyoanza.
Mimi nimependa alipobinuka, of course. Mondi amejitahidi sana.
Ni yeye najaribu kumwangalia TID hapo namkosa, anakuja kama anakataa hivi.
Sema jamaa miguu yake. Mondi miguu yake ndugu yangu hana miguu.
Ana miguu ana nini hapa? Ana vitu au?
Mondi mwembamba sana hapa chini, lakini Ametokelezea kinyamwezi sana, amependeza.
Uzuri Analijua pia.
Anajua kwamba hana hana mirojo.
Anajua ya kwamba mimi miguu yangu nina miguu mirefu.
Nilisikia hata anasema na mirojo. Ulishakusikia hiyo kitu?
Sijawahi. Hilo umesema wewe.
Unanikwepa, unanikwepa. Lakini ya nimejaribu kuangalia sasa hivi amejaa sana Mondi juu halafu.
Hilo umesema wewe.
Mazoezi mengi sana. Nadhani anajitahidi kutengeneza mfumo ambao unaweza kumfanya kuwa na muonekano mzuri kwenye video pia. Imekuwa nzuri. Lakini ngoja niwasomee wana HAS_BILLION ambao labda hawawezi wakawa wanaona lakini najua wanasikia kile ambacho Diamond alikiandika kama sehemu ya yeye pia kupenda kile ambacho kimejitokeza. Amesema kwanza amemtagi ati Angel Nyigu and I, akimaanisha pamoja na mimi.
Angel Nyigu
Akasema messing around with the CHECHE vibe. Kile ambacho ulikuwa umekiongea ya kwamba mkiwa location inaweza kaja vibe mkajikuta mmefanya jambo.
Mkajikuta tu mmenanili.
Yeah, na akasema before shooting kwamba hili ni vibe ambayo ilijitokeza kabla hawaja shoot.
Kabla kabisa, yeah.
Na akasema haya nioneshe we na mwenzio wa kike au wa kiume mnalichechesha vipi?
Lakini mnalichechesha vipi?
Mnalichechesha vipi? Nadhani ni kwa sababu wimbo wenyewe unaitwa CHECHE.
Yeah.
Mnalichechesha vipi? Then akasema hashtag CHECHE, hashtag wimbo mwingine ambao nadhani hauhusiani na ambacho tunakizungumza.
Lakini pia wataona hapa wadau wetu, hii video nadhani tutaiweka. Wataona hii yani style, muundo, mtindo unaochezwa hapa ndio ambao umetumika pia kwenye video Zuchu na Diamond kucheza.
Yeah, yes. Tofauti tu ni mavazi ya Diamond tu.
Yeah, yani kila Yes, lakini kila kitu ni kile kile ambacho tumekiona pia kwenye video alichokifanya Zuchu.
Ni kile kile ambacho tumekiona.
By the way, mi naomba nirudishe tena credit zangu kwa Angel Nyigu.
Amejitahidi sana.
Anajitahidi sana huyu dada, anajitahidi sana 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 sana.
Hata mimi na appreciate hicho kitu.
Angel Nyigu, wherever you are, umejitahidi, hongera sana kutoka kwangu.
Hivi unachukulia vipi kama Angel Nyigu ndo angecheza na Diamond kwenye ile video, ingenoga ama isingenoga? Ama ingepoteza uhalisia?
Ingenoga, lakini pia yes, ingenoga, lakini pia ingepoteza uhalisia kutokana na wimbo ni wa Zuchu. Malkia ni Zuchu pale. Yani queen of the stage, queen wa kila kitu awe Zuchu.
Kwa inabidi ndo apewe nafasi ya kucheza. Ilibidi awe Zuchu aonekane.
Kwa hiyo kitendo cha Angel Nyigu kuwa nyuma ya hao pia, lakini haijapoteza maana zaidi kwa sababu wapo.
Yeah, lakini pia nadhani imemuongezea views kwa sababu pia watu kumuona Diamond anacheza na Zuchu, unajua hata yale maneno ya mitandaoni kwenye Instagram page nyingi nyingi ya kidakudaku, watu kusema kwamba baba kucheza na mwana, baba kucheza na mwana, imefanya watu wakaitazame zaidi ya mara moja.
Yeah, for sure. Na nadhani Mondi ni kama panya. Unamjua panya?
Hawezi kuwa kama panya.
Panya, yes, ni kama panya. Panya kwa maana ya kwamba panya unaweza ukaweka kitu chako hapa, lakini hata ukiweka mbali vipi, atapekenyua pekenyua na kula vigodoro vidude gani na nini, lakini lazima aguse anachokitaka yeye.
Na kufanya kitu kizuri zaidi. Yeah.
Ndicho ambacho huwa kinatokea kwa Diamond.
E bwana, big shout out kwa Angel Nyigu, big shout out kwa Big Simba DIAMOND_PLATNUMZ kwa kile ambacho amekifanya.
Is he Big Simba?
Big Simba yani ile Big Lion HAS_BILLION.
Did you say Big Simba? Again?
So mwana HAS_BILLION ambao umepata time ya kuweza kutusikiliza, hebu tuambieni na nyie kwa njia ya comment. Video hii imezua maneno mengi ya kwamba Diamond, Diamond, Diamond na Angel Nyigu, Angel Nyigu ilibidi akae pale, lakini kwa upande wangu mimi naona kwamba ingekuwa vizuri kila ambacho tumekiona kibaki vile, kwa sababu kimeleta views wengi, lakini pia watu wamempa credit sana mrembo wangu Zuchu.
By the way, ujue Zuchu pia Billy, yes, anapofanya jambo bwana, inabidi tu tuwe tunampa nafasi yake, hasa kwa sisi wanawake, tusiwe watu wa kuongea sana. Msapoti mwanamke mwenzio.
Yeah.
Unaona? Isitoshe ni kama hata miezi 8 9, sijui kama imefika. Hata mwaka hajamaliza kwenye tasnia.
Haijatimia.
Yeah.
Yeah, haijatimia.
So
Bwana, big shout out kwa Zuchu, big shout out kwa Angel Nyigu, lakini pia big shout out to Simba.
big shout to me, to mimi.
I'm out. Has been.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.